Yaani kwa vile fulani amechumbia na unachumbia. Kwa vile fulani ameoa na unaoa. Tulia. Siku nikamuuliza rafiki yangu Yohana, nikasema Yohana unaoa? Akasema baba. Alinijibu jibu ambalo nienda nikatenga, sema hili ni kijana nimetulia na Yesu. Kuna jibu ukipewa kelele chote kinakwisha. Nikasema huyu jamaa sio jamaa wa kawaida. Vijana wawe na msimamo, wamsake Bwana awasaidie. Amen. Nataka niseme kidogo na wale wenye wachumba. Wewe uliye na mchumba, huyo mchumba wako usimtende mabaya. Kuna vijana wengi wangepewa huyo msichana, na kwa taarifa yako, ukimchezea akapelekwa kwa mwingine, kwanza utakosa mchumba moja, lakini pili utajikuta unaishi kwa kutamani angerudi, lakini hatarudi. Makosa anayoyafanya ni yanabebeka. Kanae. Upendo huvumilia. Mwambie mwenzako upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Mwambie upendo hauhesabu mabaya. Ni kweli amekukosea sana, lakini usipomsamehe wewe, ni nani atakayemsamehe? Unataka nani aje kusamehe? Hivi huwezi kubeba sura ya Bwana ukamsamehe? Ukamsamehe kabisa. Ukitaka mtu asiyekosea, toka kwenye hii sayari, tafuta sayari yako ambayo kuna watu wasiokosea huko. Na bahati mbaya, kwenye sayari zote 8 zilizopo, zinazogundulika, zinazotambulika, hakuna sayari ambapo kuna watu wasiokosea. Na kwa taarifa, watu wanaishi kwenye sayari ya dunia tu, wanakosea. Mchumba wako amekosea, shike mkono, mwambie ni kweli umekosea. Ukizungumza na mwenzi wako kwa upendo, ukimwacha anabaki anasema Mungu wangu. Yaani unajua kuna mtu anamsamea anabaki anasema anisamee hajanisamee, yaani mpaka anashangaa. Hivi nimesamehewa au sijasamehewa? Mpaka anapiga simu, kaka samahani, naomba unisamehe. Nimeshakusamehe. Hivi uko serious? Unajua ilikuwa ni kosa la kumpiga chini, lakini ana kaka ambaye hatazami hapa, anatazama mbele sana. Mabinti wanalia leo, walikosea kidogo tu wakaachwa. Walikosea kidogo tu wakaachwa. Kwa binti unakuta yuko busy kuhakikisha asikosee, na ukiwa busy kuhakikisha usikosee ndio unakosea. Wanakuwa busy kweli. Mungu saidia, Mungu isikuishe. Nashukuru Mungu sikumeisha, sijamkosea. Huyu Mungu ni Mungu wa miujiza. Yaani wewe uko busy kufikiri usikosee, sio busy kumtafuta Bwana anayesaidia watu wasikosee. Anakosa hata kuelekea, anakosa kwa ajili ya kaka. Kaka ni gaidi. Kuna wakaka ni magaidi. Nimepiga simu mara ya kwanza kupokea, sasa kuanzia leo mimi na wewe basi. Kaka, si mtu kaka. Mama aliniita potelea mbali maza hoti hoti. Unajua ndio mahusiano yamekufa vile. Kaka, kaka please naomba basi unipe nafasi ya mwisho. Wadada ni wazuri kwenye mahusiano, wanajitahidi sana. Nipe nafasi ya mwisho kaka, sio hivyo nani kweli yani Oscar jamani. Nafasi ya mwisho. Dada anapiga na magoti. Kaka, nafasi ya mwisho. Nimeshasema hivi. Toka mbele yangu. He. Afu dada nafikiri utani, kumbe ndio mahusiano fanyaje? Imekwisha. Kesho namkuta huyo kaka ana mtu mwingine. Huyu kaka ana pepo, anahitaji kuombewa. Yeyote ambaye haamini kukosewa kupo, kama haamini hamjui Yesu. Sababu Yesu amesema samehe 7 mara 7 kwa siku moja, sio kwa miaka. Ni mtu anakosea leo anasema kaka, naomba unisamehe, nimekusamehe bure. Alafu anarudia tena baada ya dakika 5. Maana 7 mara 70 sio mchezo. Usicheze na 7 mara 70. Sisemi 7 mara 7, naomba tafadhali. 7 mara 70 makosa ya mtu mmoja, na unapaswa kusamehe kwa siku moja. Kumbe kusamehe ni tendo linapaswa kuwa jepesi kuliko kula. Ili mwenzako aguswe na msamaha wako, aseme kama sikumheshimu huyu kaka, anaweza kunisamehe katika uzito huu hapa. Sina mwingine wa kunisamehe, nampenda mchumba wangu. Wadada wajitahidi kufanya vizuri, Naomba unisamehe. Uone kosa. Kuona kosa ni kiroho. Kuona kosa ni kiroho. Kutoona kosa ni shida. Haya ni mambo ambayo Mungu ananipa, waambie vijana wasameheane. Mwambie kijana yule amsamehe tu. Yaani issue imefungwa tu na msamaha. Huyu akiweza tu kusamehe maskini, ndoa inafungwa. Ameshindwa tu kidogo tu, kidogo tu kumsamehe huyu dada. Dada amelia kila kilio. Ameamua sasa kumwachia Bwana. Alafu kaka amefanya hasira, amechumbia kwingine, wametangaza na uchumba haraka haraka, anamkomesha huyu dada. Dada wa watu ametiwa nguvu na Mungu, ametulia. Wanaoana na yule dada siku ya kwanza, ya pili imevurugana tena. Kaka huyu hawezi kukaa na mtu hana roho ya msamaha.